Spika, kwa kunipa fursa hii na mimi niseme mawili matatu kwenye hoja iliyoko mezani. Nisije nikafika mwisho muda ukanibana ama nikajisahau, niseme kwanza naunga mkono hoja. Na awali ya yote nichukue fursa hii kuwapongeza watendaji wetu kwenye Wizara ya Maji, ndugu yangu Waziri Jumaa Hamidu Aweso na mainjinia wake, dada naibu waziri Mary Prisca Mahundi, katibu mkuu Injinia Sanga, mzee wa Mnara, dada yangu Nadhifa Kemikimba, mkurugenzi wa Tanga UWASA Injinia Upendo Lugongo, meneja wa Tanga UWASA Muheza Injinia Nyambuka na meneja wa RUWASA Muheza Injinia Cleophas Maharangata. Kusema kweli mnatutendea haki, na kimsingi tunajua matatizo ya maji nchi hii ni makubwa na pengine ndio tatizo kubwa kuliko yote, hasa kwa wabunge wanaotoka majimbo ya vijijini kama mimi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi natoka wilaya ya Muheza ambapo kuna changamoto kwenye kila kitu, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye barabara na kadhalika. Lakini akitokea mwananchi mwenzangu yoyote wa Muheza hapa ukamuuliza tatizo la kwanza la Muheza ni nini, naamini atakutajia maji. Akina mama wa Muheza kuna mahali nilifika wakaniambia, mheshimiwa, ukiweza kuhakikisha tunaweza kuchota maji kwenye mabomba, ikifika mwaka 2025 lete shati lako lisimame hapa, we ukapumzike na tutalipigia kura. Kwa hiyo ndugu yangu Jumaa na wasaidizi wako, nafikiri mnajua kama mpaka ubunge wangu mmeushika kwenye mikono yenu. Kuna kauli ya Kiswahili wanasema kwamba asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa. Pamoja na tatizo kubwa la maji wilaya ya Muheza, kusema kweli watendaji hawa wanatusikiliza na wanapanga kuyatatua matatizo haya kwa moyo wao wote. Unaona hata mahali ambapo hawawezi kulifanya kwa 100%, lakini ndimi zao zinakuwa laini na unaona unawahangaisha katika kutafuta masuluhisho ya matatizo yale. Sisi Muheza tuna mradi wa Kilongo ambao umetengewa milioni 778, tuna mradi wa Kwemdimu na milioni 649, Kwemnyefu mdogo wa Pongwe una bilioni 6.1, na ule mradi mkubwa kabisa ambao tunaamini unakwenda sasa kutatua tatizo zima la maji wilaya ya Muheza, mradi wa miji 28 ambao sisi tumetengewa bilioni 40. Tunafahamu mioyo yenu ni mizuri na tunafahamu tatizo liko wapi, fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, niliombe bunge lako tukufu, kama kuna kitu ambacho tunatakiwa kufanya kama wabunge ni kuhakikisha Wizara ya Maji inapewa fedha zote ambazo tumekubaliana hapa watatengewa kwa miaka 10 mfululizo, ikiwemo bajeti yao ya mwaka huu wa fedha inayokwisha, wamekuwa hawapewi hata 60% ya fedha ambazo wanazitaka, wanaziomba. Kwa mfano bajeti ya mwaka huu wa fedha wamepata 54% tu. Sasa kwa ufahamu wangu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba tunapoamua kwamba tunatenga fedha kwa ajili ya kwenda kufanya miradi ya maji, tunakuwa tumeamua kwamba kuna asilimia fulani ya matatizo ya maji ya nchi hii tunakwenda kuyatatua, sio yote. Kwa hiyo kama tumeamua kwamba tunatenga fedha na zinakwenda kutatua 20% ya matatizo ya maji nchi hii na tunawapa 50%, manake tunakwenda kutatua 50% ya 20% ambayo tulipanga. Tunazidi kujirudisha nyuma. Waheshimiwa wabunge, tumeingia kwenye bunge hili, hasa wabunge wa vijijini kama mimi, tukijua kwamba tatizo kubwa ni maji, na kama hatutaikomalia serikali ili iwe inatoa fedha zote ambazo tumeombwa na Wizara ya Maji ambazo zimepangwa kutekeleza miradi hii, tutatoka hapa matatizo yale hayajakwisha. Sidhani kama hiyo ndio namna ambayo tunataka kukumbukwa. Tumeingia tumekute tatizo la maji, tutoke tuliache tatizo la maji. Hili naomba tulishikie, tulikomalie, tulifanyie mtaani tunasema kidedea wabunge wote na ukiwemo naibu spika, kuhakikisha kwamba Wizara ya Maji inapata sehemu kubwa ya fedha ilizoomba ili miradi hii ya maji iweze kutekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, nondo zilikuwa nyingi lakini nashukuru, naomba kuunga mkono hoja.
Asante.